Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Simba mnaendelea sasa kurudi kwenye fomu yenu.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana tena na isitoshe timu yangu najua ilikuwa katika msafara mmoja mkubwa sana, imetoka Niger, Niger kaenda Uturuki, Uturuki karudi zake Morocco, tukacheza game ile, nafikiri watu wameiona yote. Kwa hiyo leo nilifarijika sana, timu imechangamka na imecheza kimamtoni mamtoni. Kwa kweli nimefarijika sana na timu yangu leo, nimefarijika mno, imepiga mpira mkubwa sana kakaangu. Nimefurahi mno, kila mchezaji kama nilivyokuwa nakwambieni kwamba timu yangu mimi sio kauka nkuvaa yoyote ile kipango anacheza, na kama mlivyoona leo tumecheza mpira mzuri, watu wote tumeenjoy, hatukupiga pasi nyingi kivile, tumepiga pasi milioni 4 kama na laki 8 tu kakaangu.
So, leo Chama amedhihirisha tofauti yeye na Khalid Aucho, kuna watu walikuwa wanawafananisha.
Sio Chama tuna huyo uliomtaja. Chama yeye, Chama kama Chama kwa nafasi ambayo anayecheza kwa Tanzania hii hapa, hakuna mchezaji yoyote ambaye mwenye uwezo kama Clatous Chama. Unajua Chama watu, yani Chama kama unamfuatilia yule kiundani yule, kuna chembe chembe katika familia yake, kama sio kwamba ni wako Zambia wale, huenda hadi kama amechanganyika kama Brazil nafikiri nayo yupo, nafikiri wana chembe chembe za Kibrazil wale pale Clatous Chama Mwamba Lusaka. Akiwepo yeye nafikiri watu wote mnaona, yani tutakuwa tuna mambo mengi kivile wana Simba, tunahesabu mipasi, tunahesabu mipasi, tuna enjoy maisha yanakuwa yanaendelea tu kakaangu.
Tumeona sasa mmeshapunguza gap, zimebaki pointi 8. Yanga wanasema kila mmoja ashinde mechi zake mpaka mwisho wa siku tuhesabiane. Unaona gap la Yanga kwenda kuwa mabingwa?
Sisi haijalishi hiyo kwamba sisi target yetu kama ulivyomsikia Try Again alivyoongea, alisema kwamba kwa hizi mechi 15 kila mechi kwetu sisi Simba Sports ni finali. Kwa hiyo yote kwa yote tumuombe Mwenyezi Mungu, wana Simba tusiwe na wasiwasi na yote. Sisi mimi na imani kabisa sisi ndio tutakuwa kuwa mabingwa mara 5 mfululizo. Hilo sina shaka kabisa. Wachezaji ninao na majeruhi wale mmoja mmoja wanarudi, tutaenjoy tu wana Simba kakaangu. Yani mimi sina wasiwasi na yote, bado ubingwa uko kwetu, yani sina wasiwasi na yote. Tunawajua wale mapungufu yao yako wapi na uchezaji wao uko vipi. Itaendaenda mwisho wa siku tu wenye tu kama kawaida kakangu, lazima tu timu si kama hivi tulivyopiga mpira hivi. Siku mbili tatu hizo utasikia lazima watataka kukimbilia kwa mama kakangu, mimi na uhakika.
Kuna mashabiki wa Yanga wanasema Banda hawezi kumaliza dakika 90 na leo ameonyesha performance kubwa sana ambayo mimi mwenyewe pia sikuitegemea. Una nini la kuambia?
Wale unajua wanaishi maisha yao ndio yale yale. Wao wanapenda kufuatilia tu wachezaji wetu uwezo wao. Sasa mbaki ndo unamuona kabisa mtoto mdogo yule pale ana miaka kama 15 sio 16. Uje umuongeleshe na wachezaji wao ambao wana miaka sio 30 sijui 40, useme Banda simalize. Banda mwenyewe umemwona yule pale ana uwezo Banda kucheza hata dakika 600 kwa uwezo aliokuwa naye yule pale. Yule pale Peter Banda mnyama atakushoka la Malaya ambaye mimi nimemuongezea tena jina lingine AK47 kakaangu.
Tumeona sasa mnacheza lakini mmeanza mikwara, mechi inayofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji. Una nini la kuambia Dodoma Jiji?
Hawa wajipange kwa sababu wa jamaa walikuwa wanajiita jeshi la mpakani, si wanajeshi wa mpakani. Sisi Simba Sports ni taifa kubwa. Wenyewe wameona kwamba Simba taifa kubwa, na unapocheza na taifa kubwa na eti wanajeshi wa mpakani kakaangu. Wanajeshi kabisa mpakani wanakuwa hawa. Ndio maana Meddie Kagere pale kwa namsikia Clatous Chama anambia, oh, hiyo penalty mpe kipa adake, na matokeo yake kipa kweli kadaka. Hatukutaka kuwafunga goli la penalty. Tumepiga magoli clear goli, watu wote wamelizika. Amna ambaye anaamini. Slogan yetu ile ile, hawaamini macho yao kakaangu.
Simba ndo timu inaongoza kupata penalti nyingi na Simba ndo timu inaongoza kukosa penalti nyingi. Hii ina maana gani?
Malizia na ndio timu inaongoza kupiga pasi nyingi. Angalia kama leo tumepiga pasi milioni 4 na laki 8. Mbona unaliacha ili swala la pasi? Wenzetu wale kipiga pasi 5 6 wanashangilia, utafikiri kama wamefunga goli, wamefunga hat-trick, hata haeleweki. Kwa hiyo yote kwa yote nachokuambia sisi Simba Sports Dodoma Jiji wenyewe wanajua mziki wa Simba wanaujua uko vipi. Sisi tuko kamili gado. Hizi mechi zilizobakia hizi 14 za ligi kuu, uwezo ukamini kaka, na mimi nitajitahidi mwaka huu kidogo niombe ruksa ofisini niwe nasafiri na mimi mikoani kwenda kuhakikisha hizi mechi ziko vipi. Tupambane wana Simba wote, tuendeleze kumuomba Mungu wetu, tutapata matokeo. Kwa hiyo Dodoma Jiji wenyewe wanajua sana sana kidogo wenyewe watachagua tuwafunge goli ngapi na tuwafunge goli za staili gani, kwa sababu Simba Sports ndio timu pekee. Kwa mfano kama leo wanajeshi wa mpakani hawa, na ukiangalia uwanja wetu leo ulikuwa una kiharufu kile cha Ulaya Ulaya, maana wachezaji wenyewe walikuwa wananukia ile kimamtoni mamtoni, yani walikuwa wanashangaa Simba mwana ananukia harufu ya Ulaya, yani hawaelewi ile perfume sio vikorokoro gani, harufu nzuri na no, watu wametoka si wapi huko kaka, tusumbue sisi wale. Saka Simba hatari.
Wanasema Simba mnapenda kulalamika sana, hata majeruhi Yanga pia wana majeruhi, lakini hawasemi. Nyinyi tu majeruhi kila siku mnaongea tu.
Sisi hatulalamiki, tumelalamika nani? Kwa nani? Kwa nani?
Wao wameita wazee wao wamelalamika, wamewaita wale wasijui wasemaji wao wale wamelalamika, wakafikia hatua wakasema eti wanataka kwenda kwa mama. Jamani, mama ana kazi nyingi za kufanya. Mama sasa hivi Dubai wanamjua. Hoja uongelee mama eti habari eti aje wasikilize wale. Kwa lipi? Hawajulikani Afrika kwa hii miaka minne wanajulikana wale? Hamna hata anayewajua. Ndio maana kama walichore jezi lao lile la amani Afrika wajulikane. Nani hawajui? Wajulikane kwa lipi? Sisi katika miaka minne hapo kiangalia kwenye mashindano ya kimataifa tumeingia robo finali. Wenyewe wanajua. Tumewabeba, lakini matokeo yake ndo kama wale hawajabebeka, ndo kama vile. Kwa hiyo sisi tunajulikana, hata ukiangalia kwenye ubingwa tumechukua mara 4, na ukiangalia mashindano ya kimataifa tumeingia robo finali mara 2. Kwa hii miaka minne hii hapa. Wao wanajilazimisha, lakini ile itakuwa ngumu sana kakaangu. Itakuwa ngumu sana wao wanavyotaka kuchukua ubingwa. Kwa mfano wao wanachukua ubingwa, wanaenda kucheza na nani? Si vichekesho kakaangu, si tunataka kula hata goli 30 40 kula waje tutie aibu sisi Simba Sports. Sisi Simba tunajielewa, tunajiamini, tumekamilika idara zote. Wana Simba wenyewe wanaelewa. Napoambiaga mimi watu kwamba Simba sio kuku, wanayaona ndo kama haya. Simba nyatiwi ndo kama hivi. Simba pale anayetoka mtamu anaingia mtamu, anayeka benchi mtamu. Sisi wenyewe Simba Sports mashabiki na wanachama wote watamu. Nafikiri unatuona. Hatuna pressure na yote kaka, hatuna pressure, hatukimbili kwa mama, hatukimbili FIFA, hatukimbili kokote. Wale tendenda sasa hivi leo tunahama mpaka ligi tunaenda Zanzibar. Siku kaka zinakaribia na siku hazigandi.
Unatamani kuona Yanga wakienda kuwapokea RS Berkane?
Hey, wapokee watajua mwenyewe, lakini hapa uwanjani sisi mechi yetu, mechi ya kimataifa, sisi tunaweka heshima ya nchi. Tunaheshimu nchi yetu, tunaipenda Tanzania yetu. Atakayetaka kuwapokea wapokee, lakini hapa Lupaso tutafutane ubaya. Hapa Lupaso tusitafutane ubaya, watuachie mechi yetu. Hiyo ndio mechi yetu, tunataka tulete heshima ya Tanzania. Utanzania kwanza, mengine yanafuata. Hapa sisi tunapeperusha bendera ya nchi. Wewe ukiangalia hata ukiona kiongozi wao mmoja alifanya vitu vya ajabu ajabu hata vieleweki, hata anataka kuwasaidia wale wapinzani. Kwa lipi? Yule ni mdogo sana katika Yanga Afrika. Mimi angeongea kidogo Mwigulu Nchemba kidogo ningestuka. Mwigulu mwenyewe anastahili kuwa kiongozi, kauli zake unaona kabisa huyu ni kiongozi. Yule jamaa aliyomchukua amna kiongozi mle kakaangu.
Sasa Mwigulu wewe si timu ya DTB bwana.
Pamoja kwa DTB, kauli zake ni mwananchi, unamuona na anajulikana. Nakumbuka kuna wakati alikuwa anamtania hata Ndugai tulivyopigwa 5-5 zile, sijui kama alikuwa kama bodaboda hivi anamtania tania na nini au sio akiwa bungeni, lakini unaona kwa swala hili hapa la kitaifa Mwigulu anapenda, ndio maana muda mwingi sana unamuona na amevaa ile skafu ya Tanzania, anapenda sana kuweka utaifa mbele. Kiongozi kama yule akisema jambo na kwa muelewa, yeye mwenyewe anataka Tanzania izidi kupaa, izidi kujulikana. Kama unavyoona mama sasa hivi Dubai, si unaona pale mwezi mzima mama anapeperuka na bendera yetu ya taifa inapeperuka.
Uko tayari kupiga picha na Mayele? Kupiga picha na Mayele?
Uko tayari kupiga picha? Sasa nipige picha na Mayele kakaangu. Si bora nikapige picha na Bismini pale kwenye nani mnara wa saa pale. Nipige picha na kwa lipi rafiki yangu? Kwa lipi?
Ana magoli 9 na ng'ombe mmoja.
Haya, kama yeye magoli 9 na yule wa nani wana Mungu ana goli ngapi?
Yule ana goli 10.
Sasa kwa nini sipige picha na yule? Nipige picha na Mayele kwa lipi? Kwa lipi?
Kwa hata ukimwona uogopi kutetema.
Kivipi kutetema sikaanza nani? Alikuwa nani? Meddie Kagere tunawapiga chuma kimoja pale, si alitetema? Wewe una wasiwasi na kutetema kakangu? Yule hamna kitu kakangu, hamna kitu chochote. Sasa alikutana siku ile na Enoka Banga alifanya nini? Alikosa hata goli la offside yule hamna kitu. Magoli yake mwenyewe unayaona. Beki anarudi huku, beki anarudi, anapita katikati, anafunga kichwa ya hata. Wewe forward kama yule hata kiatu apigwi, kuna forward hapo kakangu.
Wananchi wanasema Mayele lazima achukue mfungaji bora. Unasemaje?
Wale tushazoea, ashasema wanachukua ubingwa, wanachukua ubingwa, wanachukua ubingwa, wanachukua ubingwa, si ndo tunazidi kuchukua ubingwa, si tunazidi kupanda ndege. Wale ndo maisha yao, wanaishi maisha yale ya kukalili vitu ambavyo hawavielewi mbele ya safari. Na mimi slogan yangu ile ile kakangu, sina pressure na yote. Nachowaambia wana Simba tusiwe na wasiwasi wa yote. Sisi ndo Simba, sisi ndo Simba, Simba timu moja kubwa sana barani Afrika, watu wote wanajua. Hawa wanajeshi wa mpakani leo nafikiri mmeona wenyewe. Tuliwapigia mpira, si mmeona wenyewe. Wenyewe yani mpaka sasa hivi wamelizika, tumewapigia mpira wamelizika.
Wanaomfananisha Bangala na Chama, hii kwako unaionaje?
Mara nyingi mshamba anakuelewi, hata wewe mwenyewe hapo lazima ujiulize, mweke Bangala hapa, mweke Chama hapa, unaenda kwa nani? Chama anapiga pasi kana kwamba hata kila chakula na mnena zile pasi msosi unaenda hata kama hamna mboga yote, unamuongelea mtu ambaye akipiga pasi hata zieleweke kakaangu.
Basi milioni, neno lako la mwisho.
Neno langu mimi la mwisho tunaambia wana Simba Sports tuendelee kushikamana, tuendelee kuipenda timu yetu. Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Na wana Simba wote wote Tanzania nzima, wale rafiki zangu su wale wote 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 wa kule London kina Hussein Alalei na wengine wote wale wote wote, wale kina Grant K wote wale wote.
Mkemia TV. Hatuna.